Wauguzi katika kaunti ya Machakos wameapa kugoma baada ya majuma 3 iwapo serikali ya kaunti haitatimiza lalama zao.
Machakos musilale, bado mapambano.
Wauguzi hao wameikashifu serikali ya kaunti kwa kukosa kutimiza baadhi ya makubaliano yao ya mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kulipwa kwa malimbikizi yao na kurudishwa kwa kanuni za kurejea kazini kwa madaktari waliohudumu kwa muda mrefu kupandishwa vyeo, wakieleza kuwa wauguzi takriban 1,015 hawajapandishwa vyeo kwa muda wa miaka 7 iliyopita.
From our agreement on 13th, we were promised that by January 13th, 2024, our arrears would have been paid. On 24th of February, we met again, where we were promised that the promotions will be effected by 5th of June. Right now we are in July, zero movement. A number of us were promoted, while majority of nurses were promised promotions which will take place in January, but they were never effected. As we speak currently, we're having more than 1,000 nurses who have never been promoted for the last 7 years.
Wauguzi hao vilevile wamelalamikia hali ya duni katika vituo vya afya kama ukosefu wa vifaa vya kufanya kazi, wagonjwa waliolazwa hospitalini kutopewa chakula na pia wafanyikazi wa usaidizi kutolipwa ipasavyo. Aidha, madaktari hao wameonya iwapo serikali ya kaunti ya Machakos haitakuwa imetimiza matakwa yao ifikapo tarehe 24 mwezi huu, basi hawatakuwa na budi ila kufunga kazi kwenye hospitali na vituo vya afya vilivyomo kwenye kaunti hii.
We're having a problem with supplies in the hospital. Right now at level 5, we don't even have food for the patients. The other day we had issues with our support staff. They are not being paid appropriately. Today we've issued a 21-day strike notice. Be rest assured, we will close down all facilities in this county, from level 5 to level 2, on 24th of July this month.
Hata hivyo, katibu wa wauguzi kaunti ya Machakos Michael Saka ameiomba serikali ya kaunti kutafuta suluhu la malalamishi haya pamoja na kutimiza makubaliano yao na wauguzi hawa, kwani inasikitisha kuona serikali imeanzisha miradi kabambe ilhali matakwa ya wauguzi hayajawahi pewa kipaumbele.
We are asking the county government to kindly and expeditiously promote us, provide us with adequate hospital supplies. Seeing a lot of allocation being done in the construction of the various facilities, but we are not seeing any nurse being employed.
Mercy Sami, Undugu TV.